Bwana Yesu, asante kwa wakati huu mzuri tena ambao unasimama mbele ya madhabahu hii Mungu kulisema neno lako. Roho wa Bwana uliye mwaminifu kaseme katikati ya mioyo yetu. Tuko tayari kusikia habari zako Yesu. Tuko tayari kusikia maelekezo yako Mungu. Baba, sema katikati ya mioyo yetu, sema kwenye fikra na fahamu zetu Bwana, sema kwenye maisha yetu mtakatifu mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Unaweza kuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa ya kuwaoneni. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru viongozi kwa nafasi hii ya upendeleo kabisa ya kuwepo hapa na ninyi leo, lakini pia niwashukuru ninyi watumishi wa Mungu mliokusanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Vumilia Samson. Jina langu naitwa Vumilia Samson. Nimeokoka, nampenda Yesu. Ambazo Mungu huzitumia ili kutubariki au kutufanikisha. Kanuni ambazo Mungu huzitumia ili kutubariki au kutufanikisha. Haleluya. Nafundisha kidogo hapo, tutakapofikia wewe utamshukuru Mungu. Kanuni ambazo Mungu huzitumia ili kutubariki au kutufanikisha. Na naamini kwamba kila mmoja kwenye maisha yetu hapa ana kiu ya kufanikiwa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana lengo la kufanikiwa. Sijui kama kuna mtu ambaye hana mpango wa kufanikiwa kabisa. Unaweza kunyosha mkono wako juu kama huna mpango wa kufanikiwa, kwa sababu kwamba tukupe ruhusa tu uende, kwamba hili somo halinihusu. Kuna mtu hana kiu ya kufanikiwa hapo? Hayupo, si ndio? Kila mmoja anatamani kubarikiwa. Hata hivyo unasoma ili tubarikiwe. Unasoma ili tuje tukua na fedha na magari, majumba mazuri, familia nzuri zenye amani, zenye utulivu, si ndivyo? Kwa tusomi ili tuishi. Tunasoma ili tubarikiwe, ili tufanikiwe baadaye. Lakini kuna kitu ambacho sisi watu wa Mungu lazima tujue kwamba where is the source of our success? Vyanzo vya mafanikio yetu viko wapi? Chanzo cha baraka zetu ziko wapi? Kipo kwa wanadamu au kipo kwenye miungu au kipo kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nafundisha somo kanuni ambazo Mungu huzitumia ili kutubariki. There is principle that you have to follow ili tupate zile blessings ambazo Mungu tayari alikuja tubarikia. Mungu alikuja tubariki tangu zamani. Kabla hata kuwekwa misingi ya dunia tulishabarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajuaje au tunaingiaje kwenye zile baraka ambazo Mungu amekwisha tuachilia? Kuna baraka nyingi sana Mungu ametupa. Utakuwa kichwa sio mkia. Hiyo ni baraka ya Mungu. Utakuwa kwanza sio mwisho, utafanikiwa mjini na vijijini. Hizo ni baraka za Mungu, lakini how tunaingia kwenye hizo baraka? Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho ambacho natamani niseme leo. Unapozungumzia baraka, watu wamestruggle sana kutafuta baraka. Leo sisi ni wanafunzi waliotoka nje na shule bado ili kupambana na maisha yetu binafsi. Lakini wapo wafanyakazi ambao wanaona the way wana struggle kwenye maisha yanayoishi leo, people they struggle a lot to success. Kuna watu wanahangaika sana. Kuna watu wanaenda kwa waganga ili wapate utajiri. Kuna watu wanaloga, wanaua wenzao ili wapate utajiri. People they struggle a lot to success. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni sawa, lakini tujue sisi watu wa Mungu tunabarikiwaje. Haleluya. Kuna watu wachache, ngoja nikupe mifano ya watu ambao ni watu wa kawaida duniani walizungumza habari za kufanikiwa. Watu wachache tu. Mtu wa kwanza anaitwa Thomas Stanley. Thomas Stanley ni mwandishi wa kitabu cha Millionaire Next Door. Aliandika kitabu hichi. Nilifuatilia mambo machache aliyoandika ili ufanikiwe. Jambo la kwanza anasema hivi, kwenye mambo yake anayosema ili ufanikiwe, anasisitiza kuwa na bajeti ya kila siku. Thomas Stanley anasisitiza watu kwamba tuwe na bajeti ya kila siku ili tufanikiwe. Hilo ni la Thomas Stanley. Jambo la pili anasema jifunze kuishi chini ya kiwango. Yaani unapata sana na unatumia kidogo. Anasema hivyo, jifunze kuishi chini ya kiwango. Get more, use less. Unapata sana, unatumia kidogo. Usipate sana ukatumia sana, kwamba pesa zitaisha bwana, duniani unapita. Tunasikia leo unakula bata. Ni sawa, lakini pesa pata sana, tumia kidogo. Anasema hivyo. Jambo la tatu anasema acha kuendeshwa na hadhi. Acha kuendeshwa na hadhi ili ufanikiwe. Acha kuendeshwa na hadhi za watu. There are people ambao wana struggle kuwa kama watu fulani kwenye maisha yao. Kuna watu wanapambana ili awe kama mtu fulani kwenye maisha yake. Leo utamwona mtu fulani amevaa certain shoes, unatamani na wewe uvae kama yeye. Utamwona mtu fulani amenunua kagauni fulani, unatamani na wewe uwe kama yeye.
Huyu Thomas Stanley anaonya kwamba ili ufanikiwe hata kuishi maisha ya aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanikiwe hata kuishi maisha ya aina hiyo. Unaweza ukaishi vizuri sawa, ukafuata mtu amevaa fulani, amevaa namna fulani, amependeza, ndio it's okay, amependeza, lakini haitafsiri kwamba wewe uishi kama yeye au uwe kama yeye. Tafuta namna gani utakavyoishi. Ndivyo anavyojaribu kusema Thomas Stanley. Lakini mtu wa pili ambaye nimejifunza kwake ni Jack Ma, tunamfahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni mmiliki wa kampuni ya Alibaba, si ndio? Anasema mambo machache. Jambo la kwanza anasema hivi, jifunze kuwa na mawazo chanya na maono chanya kwenye kila kitu. Jifunze kuwa na mawazo chanya na maono chanya kwenye kila kitu unachokifanya. To have positive mind. Kwenye kila unachokifanya jifunze kuwa na mawazo chanya. Watu wengi wanaishi sometimes kwenye negativity kwamba haiwezekani bwana. Wewe mwenyewe tumesoma wote tu haiwezekani bwana. Anajaribu kukata tamaa. Jifunze kuishi kwenye mawazo chanya kwamba one day I will success. One day I will be rich. One day nitakuwa somebody. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nitafika sehemu nitamiliki. Anafundisha vitu kama hivyo kwamba jifunze kuwa na mawazo chanya kwenye maisha yako. Ondoa negativity sana. Kuna watu wanaishi kwenye negative, ndio maana maisha yao wanabaki vile vile walivyo siku zote. Hawapigi hatua yoyote kwenye maisha yao kwa sababu una mawazo hasi. Ila kujifunza kuwa na mawazo chanya utafanikiwa. Anatufundisha Jack Ma jambo hilo. Lakini jambo la pili anasema hivi, jifunze kuchukua majukumu au kukubaliana mambo pale yanapotokea na sio kuwalaumu wengine. Jifunze kuchukua majukumu, jifunze kuwa responsible to everything. Mtu mmoja akasema kiongozi bora ni yule ambaye anakubali majukumu, yule ambaye anakubali wajibu, anapoambiwa fanya huwa anakubali, sio yule anayekimbia jambo fulani. Unapokimbia jambo fulani kufanikiwa ni kazi sana. Kwa jifunze kuchukua majukumu kwenye kila hatua maisha yako. Jambo la tatu anasema jifunze kuwa mvumilivu. Jifunze kuwa mvumilivu sana kwa kila unachokifanya. Jifunze kuwa mvumilivu. Kuna mambo mengi sana kwenye maisha yetu yanahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia hivi, wale ambao watavumilia mpaka mwisho wao ndio watakaookoka. Lakini katika Isaya 40 ukisoma mstari wa 28 mpaka 31 anazungumza habari za kuvumilia kwamba wale mngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kumngoja ni kuvumilia. Inahitaji uvumilivu sana ili upate nguvu. So jifunze kuwa mvumilivu kwenye maisha yako ili ufanikiwe. Moja kanuni nyepesi sana, jifunze kuwa mvumilivu kwenye maisha yako ili ufanikiwe. So jifunze kuvumilia kwenye hali ngumu ili utoboe. Bwana Yesu asifiwe. Utafanikiwa. Hii ni Jack Ma. Nadhani mna historia yake, alivunjwa moyo na watu wengi sana. Kuna watu wengi duniani tumesikia historia zao. Waliambiwa hawawezi, lakini walijitia moyo wenyewe. Huwa nawaambia watu kwamba don't expect anyone to motivate you. Jimotivate mwenyewe ili ufanikiwe. Hakuna hata mmoja anakuambia unaweza. Jimotivate kwamba I can do, I can do, I'm the best, I can win. Jimotivate mwenyewe utafika mbali sana. Lakini kama huna self motivation, huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Learn to motivate yourself. Jambo la nne anasema Jack Ma, jifunze kwenye makosa ya wengine. Anasema hili neno, kwenye makosa ya watu wengine unaweza kupata kitu cha ajabu sana. Learn from the others' mistake. Usiogope kujifunza kwa wanaokosea. Na hata wewe unapokosea usiogope kujifunza au kukosolewa. Jifunze kwa makosa ya watu wengine. Mtu wa tatu kama mfano wa leo, afu taingia kwenye eneo letu. Mtu wa tatu ambaye tunamfahamu vizuri pia anaitwa Mohamed Dewji au Mo Dewji. Bwana Yesu asifiwe. Tunamfahamu vizuri, ni mdhamini wa klabu ya Simba. Ni is it mdhamini mwekezaji? Mwekezaji. Nadhani washabiki wa Simba kwa vizuri tu hapa wanamfahamu. Mohamed Dewji ana mambo kadhaa anasema ili ufanikiwe. Nadhani mnafahamu jinsi alivyofanikiwa na alivyo navyo. Anasema hivi, anasisitiza kwanza, jifunze kuwa mtu wa kuthubutu sana katika mambo mengi. Jifunze kuwa mtu wa kuthubutu sana. Make it try, make it try. Wale ambao wanasoma historia, hii balbu ilitengenezwa kwa muda gani? Hadi balbu ikawaka. Wale wanaosoma historia. Yes. 999 alifanya trial. Ile 1000 ndio balbu ikawaka. Leo sisi tunaitumia kwa sababu kuna mtu mmoja alifanya investment kwenye muda wake. Alifanya kuthubutu kwenye maisha yake. Alipofanya kuthubutu akatoboa. Bwana Yesu asifiwe. So make a trial in whatever you can. You can fail at once. Haitafsiri umefeli maisha yako yote. Kubali kufeli mara moja ili uinuke tena. Unaweza ukafeli siku moja, ukafeli mara moja, kubali. Jambo la pili anasema hivi, kuwa mtu wa kujituma na kuwa na nidhamu binafsi. Jifunze kuwa mtu wa kujituma sana na kuwa mtu mwenye nidhamu binafsi kwenye maisha yako. Ili ufanikiwe. Taongea baadaye. Sisi watumishi wa Mungu, ili tufanikiwe hata kihuduma, kuwa na watu wenye nidhamu binafsi ni jambo la msingi sana. Ili ufanikiwe, jifunze kuwa na nidhamu binafsi. Usisubiri mtu fulani akwambie fanya hichi.
Jifunze kufanya kabla hujaambiwa. Jifunze kutenda kabla hujaambiwa. Kuwa na nidhamu binafsi ya maisha yako. Siku moja utafanikiwa. Unapokuwa na nidhamu binafsi na kutengenezea mazingira ya kuheshimiwa, hata kama hukustahili kuheshimiwa. Jifunze tu kuwa na nidhamu. Don't wait somebody to push you. Usisubiri mtu akupush. Kuna theory moja inasema watu wengi duniani nature ya Afrika ni kwamba ili msukume, ili afanye kazi lazima umsukume. Sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuwa na nidhamu binafsi sisi wenyewe, tusilazimishwe. Jambo la tatu anasema kuwa mtu mwenye kupenda kusoma sana kutakako kuongezea maarifa. Huyu ni Mohamed Dewji. Jifunze kusoma sana. Ukiweza kusoma vitabu, soma vitabu vingi sana kwa kadri unavyoweza. Vitabu vingi sana. Unaweza kukaa hapa mpaka saizi hujasoma kitabu hata kimoja. Use this opportunity. Umekuwa na muda mzuri wa kukaa darasani. Pastor wangu ananiambia kwamba hujaoa bado. Kama hujaoa una opportunity kubwa ya kuyafikia maono makubwa. Una opportunity kubwa ya kuwa mtu mkubwa kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. This is a good chance for you. Tumia muda huu vizuri kufikia maono yako. Huwezi kufanya investment kubwa ukija kuoa. Investment kubwa utaifanya saizi kabla hujaoa au hujaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jifunze, nadhani ambao wako hapa na waliooa na kuolewa wanaweza kutupa mfano jinsi wanavyoishi, wanavyoteseka hata kupata muda wa maombi. Lakini wewe una nafasi kubwa sana ya kufanya investment kwenye maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Utafanikiwa sana. Haleluya. Hizo ni za Mohamed Dewji, Thomas na nani. Tuangalie za kibibilia sasa. Mambo matano, manne nataka niseme ili ufanikiwe kibibilia, ili ufuate kanuni za kimungu ufanikiwe kwenye maisha yako. Jambo la kwanza tuta mention alafu baadaye tutaelezea. Jambo la kwanza, kuwa mtu mwenye bidii sana. Jiandike hivyo hivyo. Nimejaribu kuangalia walioandika sana, lakini nitalielezea kibibilia pia. Kuwa mtu mwenye bidii sana katika mambo yako yote ili ufanikiwe. Jifunze kuwa mtu mwenye bidii sana. Jambo la pili, kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa kumtumikia sana ili ufanikiwe. Jambo la pili, kuwa mwaminifu kwa Mungu kwa kumtumikia sana. Jifunze kuwa mwaminifu kwa Mungu. Jambo la tatu, jifunze kutoa kutoka kwenye kile kidogo ulichonacho. Jifunze kutoa kutoka kwenye kile kidogo ulichonacho. Jifunze kutoa ili ufanikiwe. Jifunze kutoa kwenye kile kidogo ulichonacho kwenye maisha yako. Na jambo la nne, jifunze kusikia. Jifunze kusikia, unaweza kuweka koma, kutii na kutunza kile Mungu anasema kuhusu baraka zetu. Jifunze kuacha. Jifunze kuwa, tukianza neno la kwanza, kuwa mtu mwenye bidii ili ufanikiwe. Bidii ni nini? Bidii ni nini? Bidii ni hali ya kufanya zaidi ya ulivyozoea. Bidii ni hali ya kufanya zaidi ya ulivyozoea. Bidii ni hali ya kufanya zaidi ya ulivyozoea. Ni hali ya kufanya zaidi ya ulivyozoea, weka koma, zaidi ya unavyofikiri. Ni kufanya zaidi ya unavyofikiri, zaidi ulivyozoea, zaidi ya vile unavyofikiri siku zote. Hiyo ndio bidii. Bidii ni kufanya zaidi ya ulivyozoea, zaidi ya unavyofikiri siku zote, zaidi ya ulivyokuwa unafikiri, zaidi ya ulivyokuwa unawasilisha mambo, zaidi ya kuchanganua hoja, unavyochanganua hoja. Bidii ni zaidi ya hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye bidii afikiri kama watu wengine. Mtu mwenye bidii hafanyi kama watu wengine. Mtu mwenye bidii hatendi kama watu wengine. Na mtu mwenye bidii huwa present hoja mbele za watu kama watu wengine. Mwalimu wangu mmoja alikuwa anasema wasomi huwa wabishani kwa kupiga kelele, wanabishana kwa hoja. Nilielewa sana ile point kwamba mtu mwenye bidii anafikiri zaidi ya watu wengine, anatenda zaidi ya watu wengine, anatoa majibu zaidi ya watu wengine. Unaweza kukuta watu wanabishana kitu fulani, wewe unaenda kutoa solution katikati ya yale ambayo wanabishania. Unaweza kutoa zaidi ya pale walipo wao. Huyo ni mwenye bidii. Mwenye bidii hatakubali kuishia alipoishia jana. Anatamani leo iwe zaidi ya jana. Anatamani leo iwe zaidi. Na naamini tunashindana kwenye mavazi. Ulivyovaa leo utamani uvae hivyo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Especially girls. Girls ikitoa kiatu leo anatamani kiingie kwake. Yaani akisikia fashion mpya imetoka, anatamani ije. Yaani for any means ata struggle mpaka ipate fashion mpya. Sasa sisi boys hatunaga mambo kama hayo. Boys tunaenda tu. Unaweza kuvaa nguo siku tatu mfululizo, you don't care. But don't, no, not for girls. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu mwenye bidii anafanya zaidi ya anavyofanyaga siku zote. Anatenda zaidi anavyotenda siku zote. Aishi pale alipokuwepo jana, anaongeza zaidi. Unaweza kuwa unasoma darasani, unasoma vizuri, unafanya vizuri darasani, lakini mtu mwenye bidii utamuona utofauti wake. Ana difference na watu wengine. Sisi ni wanafunzi, we have to study hard kwa ajili ya maisha yetu. Kuna vitu tunasema, kwani elimu ya nini, vyeti vya nini, lakini vina umuhimu wake. So you have to study hard, ile bidii iwepo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa bidii in any situation of your life. Usireduce, usipunguze bidii sehemu yoyote. Fanya kwa bidii. Hii Mungu atakubariki tu. Bwana Yesu asifiwe. Atakubariki tu. Tuongeze, tuweke mstari hapo.
Ili tuende mbele pamoja. Tuweke mstari. Kumbukumbu la Torati 28:1. Tuanzie hapo. Kama kuna mtu anataka kusomea kwa haraka, Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza. Kama mwenye bidii anaweza kanisomea ili tusongee mbele. Kama kuna injilisti hapo mnisaidie. Okay. Torati 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bidii utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Sio tu kusikia, lakini kwa bidii. Mithali 8:17, Mithali 8:17 anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. God loves, anatupenda wote, lakini anawapenda wale wampendao. Alafu wale watakaomuona wamewekewa condition kwamba wale wanitafutao kwa bidii wataniona. The way unamtafuta Mungu kwenye maisha yako ndivyo utakavyomuona. Don't expect matokeo makubwa kwenye maisha yako kama kiwango chako cha kumuaccess Mungu alipo ni kidogo. Don't expect a big result in your life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri unavyosogea mbele za Mungu, kwa kadri unavyomtafuta Mungu, hivyo ndivyo Mungu anajaza mambo makubwa kwenye maisha yako. Hivyo ndivyo Mungu anaongeza vitu vikubwa kwenye maisha yako. Kwa kadri unavyomtafuta Mungu, anasema bali wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wote wanamtafuta, wanamjua Mungu. Wote wanamtafuta Mungu, watu wanaomuona Mungu ni wachache, ni wale ambao wana bidii kwa Mungu. Wana bidii kwa Mungu, hawachoki kwenda kwa Mungu. Wataenda leo hata kama atakosa, wataenda na kesho. Wataenda kesho kutwa hata kama atakosa, wataendelea kwenda kwa Mungu kila siku. Kiu yao ni kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bali wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Usitegemee kumuona Mungu kwenye maisha yako hata siku moja kama huna bidii kwake. Usitegemee. Lazima uwe na bidii kwa Mungu ili aonekane kwako. Wamtafutao, you can pray a lot. Hata waombaji pia wanaomba kwa bidii. Ili muombaji apate matokeo kwa maisha yake, anaomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kauli moja nasema, mkono mtupu haulambwi. Nadhani unaifahamu vizuri, si ndio? Ili uitwe mwanaume lazima ustruggle. Tuko hapa men, si ndio? Ili uitwe mwanaume lazima ustruggle. Ili uheshimiwe lazima upige kazi. Kama ni mlegevu hutaheshimiwa. Kama unazembea hutaheshimiwa. Mkono mtupu haulambwi. Bwana Yesu asifiwe. Haulambwi, lazima uwe na chochote. Kwa struggle ili ufike pazuri, ili ukutane na mtu usimpe shikamoo. Utawapa watu wengi shikamoo kwa sababu huna chochote mfukoni. Watakwambia shikamoo kwa sababu una kitu mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Piga kazi ili upewe heshima. Biblia imesema wazi, Mungu mwenyewe anasema anawaheshimu wamtafutao kwa bidii. Anasema ukimtumikia Baba, Baba atakuheshimu. Kwa heshima huwa anakuja baada ya kazi, baada ya shughuli fulani. Kwa ili uheshimiwe, fanya kazi kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi kwa bidii si utumwa. Si utumwa. Hata kama umeishi kwa si kauli nzuri sana, wanasema hata kama umeishi kwa mama. Kuna watu wameishi kwa mama kiasi kwamba everything analetewa, yani yeye ni school feeding, analishwa kila kitu. It's okay. Fanya wewe kwa bidii kubadilisha mazingira. Kufanya kazi si utumwa, si ujinga, si ushamba. Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huo si ushamba, utapewa heshima. Just fanya kwa bidii, fanya unavyoweza, sio ushamba. Watu wamestruggle kwenye maisha yao. Unapowasikia watu wakubwa duniani wamefanya kazi kwa bidii. Leo wanaheshima kwa sababu kuna bidii walionyesha kwenye maisha yao. Kwa kufanya kazi kwa bidii si utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kwa bidii kunazalisha mafanikio kwenye maisha yako. Kunazalisha heshima kwenye maisha yako. Kunakupa kibali. Jinsi unavyofanya kazi, sisi wote ni wanafunzi. Kuna siku tunatoka hapa, inawezekana sio mwanafunzi, huko unafanya kazi yako. Lakini wale ambao wanafanya kazi wanaona usipofanya kwa bidii hutopata kibali mahali popote. Watoto wengi walegevu, wazembe, hawaheshimiwi na hawapati kibali kwenye mazingira yote. Lakini kama una bidii, ukitumwa unafanya, unaambiwa fanya tunafanya, utapata kibali.
Utatoka siku moja utaenda kwenye interview, wanataka watu wenye endurance, wenye bidii, wenye moyo unyenyekevu, wana nidhamu kwenye kazi. Hawatakupa kazi kwa sababu una vyeti, watakupa kazi kwa sababu una bidii, kuna kitu unaonesha. Kwa fanya kazi kwa bidii, jifunze kuwa mtu mwenye bidii kwenye kila eneo ili upate kibali, ili upate heshima, ili upate cheo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona huko mbele kuna watu ambao wameheshimiwa kwa sababu ya bidii zao. Hawajaitwa watu wakubwa kwa sababu walikuwa wanasali sana, kwa sababu wanaheshima. Wakristo, watumishi wa Mungu, tujifunze kufanya kazi. Watumishi tumekuwa walegevu sana, tumekuwa wazembe. Tupige kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jishughulishe kwa chochote, usiwe mlegevu. Mungu hatabariki maisha yako kama ufanye kazi. Lazima upige kazi ili Mungu abariki. Anasema atabariki kazi za mikono yenu. How God can bless your hand if you are lazy? Hawezi kubariki mikono kama ufanye kazi. Kwa lazima uingie kazini ili Mungu abariki mikono. Hatutaombea mvivu, tuombee wenye kazi. Tuombea Mungu akubariki. Anabariki kuanzia wapi? Mungu anabariki kwenye kile kidogo ulichonacho, ndipo anapoanzia yeye. Kama huna chochote, Mungu atabariki. Yule mwanamke wa Sarepta alikuwa na mafuta kidogo tu, ndipo blessings zake zilipopatikana. Alikuwa na kidogo. What you have in your mind? Do you have any idea? Mungu ataanzia kwenye idea ulionayo. If you have an idea, mwambie Mungu, nina wazo hili, nipe watu. Ameahidi kwenye Isaya kwamba nitainua watu kwa ajili yako, nitainua kabila za watu kwa ajili yako, nitainua Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa unapomwambia Mungu nina kitu, Mungu anainua watu kwa ajili yako, anainua mazingira kwa ajili yako, anainua support. Bwana Yesu asifiwe. Andiko la Korinto wa Thesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 6 mpaka ule wa 13. Alafu taingia tuangalie faida za bidii. Nadhani hata cha pili sitaingia kwa leo. Wathesalonike wa pili, wa tatu, wa pili sura ya 3 6 hadi 13. Kama kuna mtu atakasomea haraka haraka nisaidie. Okay, ni maneno ya Paulo anasema hivi: ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila mtu aendaye bila utaratibu. There are people wanaenda mtaani bila utaratibu. They just moving kule na kule, hawana utaratibu wa maisha yao. Anaposema bila utaratibu, maana yake kuishi bila kufanya kazi. You are just meandering outside. Bila utaratibu unaenda. Anasema jiepusheni na watu ambao wanaenda bila utaratibu. We have friends, idea zao zote ni negative, hawana chochote kwenye maisha yao. Jitenge nao. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uwabebe uende nao, jitenge pamoja nao. I remember nilikuwa na rafiki mmoja at level ambaye mpaka leo tunaishi naye. Nilijitenga na watu ambao are not beneficial to me kwa sababu wananiongezea vitu ambavyo viniongezee. Paulo anawaagiza watu, anasema jitengeni nafsi zenu na kila mtu ambaye anaenda bila utaratibu, jitenge naye. Anasema wala sio kufuata mapokeo mliyopokea kwetu, mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa kuwa hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yoyote bure, bali kwa taabu na masumbufu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua we are servants. Hapa sisi wote ni watumishi wa Bwana. Unaweza kuwa unaenda kwenye nyumba ya jirani kila siku kutembelea muda wa msosi tu. Stop it. Anasema wanaenda bila utaratibu, wanavizia mida ya msosi. Paulo hakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika lunch nafuata friends. Hapana, acha hizo tabia. Ukikuta kuna rafiki anakuja kwako muda wa lunch, kidogo kaa naye mbali. Kaa naye mbali. Paulo anasema alienda kwa watu lakini hakula vya kwao. Alifanya kazi. Ni mtumishi wa Mungu, usiende sehemu tegemea kupewa mafungu kila siku. Fanya kazi, usilemee watu. Tunaenda kuhubiri injili, tusitegemee watupe. Sometimes tuwapelekee vitu wao. Anasema msiende bila utaratibu. Tulienda kwao. Kwao walikuwa na cheo. Unajua akifika hapa mtu fulani anasema ananyenyekewa, apewe mavitu ya kutosha. No. Sometimes tupeleke kwao. Tusitegemee kuchukua chochote kwao. Paulo anasema nilienda kwao, sikula chochote. Niliwaambia watumishi, Mungu awabariki, peleka hela. Peleka hela, peleka chakula kwao. Anasema, anaendelea. Ngoja tuweke msingi hapo. Anasema kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusilemee mtu wa kwetu awaye yote. Tusilemee. Mpendo wangu, usiwalemee watu. Fanya kazi kwa kadri utakavyoweza, fanya kazi. Mistari ni mingi sana, lakini kazi ya Paulo naifahamu. Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anashona mahema. Hiyo ndio kazi ya Paulo. Alikuwa anakaa usiku, mchana anapiga injili, jioni yupo kwenye mahema. Mchana anapiga injili, jioni anatengeneza mahema. Watumishi wa Mungu, msiwalemee watu, fanye kazi.
Ukiweza kutumika mchana, tumika, lakini jioni kaa kwenye kazi yako. Kama ni muda fulani umepata free, kaa kwenye kazi yako. Mungu ana vitu vingi ametupa, vitumie kwa bidii. Tumalizie jambo la mwisho hapa, tuone faida chache za kufanya kazi kwa bidii. Faida chache za kufanya kazi kwa bidii. Muda wetu haututoshi sana, tungeongea jambo la pili, lakini tutaishia hili. Bidii huwa inaokoa muda, it saves time. Hilo ni jambo la kwanza. Bidii, it saves time. Don't be lazy in everything. You can get an assignment from your lecturer. Fanya kwa wakati. Fanya kwa wakati. Usiwe lazy kwamba anategemea kuna Hamisi, kuna Juma, najua kuna hard worker. You know, to the class kuna hard workers. Yani kutoka assignment yupo somebody atatufanyia. No, fanya kazi. Fanya kazi. Sasa bidii inaokoa muda. Kitu cha kufanya kwa wakati, kifanye kwa wakati. Muda uliopewa ni mdogo sana. Use your time effectively kwa sababu haijirudii tena. Use it effectively in everything. Fanya kwa wakati, utafanikiwa. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 17, Timotheo wa pili sura ya kwanza 17 anasema, bali alipokuwapo hapa Rumi alinitafuta kwa bidii akanipata. Sometimes we late to success kwa sababu ni wavivu. Fanya kwa bidii ili ufanikiwe. Bidii ina time, it is scarce resource, it is scarce resource. Muda ni rasilimali adimu sana. Rasilimali adimu sana. Utumie muda vizuri unaopata kwa manufaa yako. Usi waste time. Tupo chuoni hapa. You can invest a lot of things to your mind. Don't lose your time. Whatever you get a single chance, use it effectively. Utavuka vitu vikubwa sana. Lakini kama unatumia muda vibaya to chat, to go to your friends or relatives, utafanikiwa. Jifunze kutumia muda vizuri. Unaweza kusoma vitabu ukipata muda free. Unaweza kusoma Biblia yako ukipata muda free. So tumia muda vizuri ili ufanikiwe. Jambo la pili, faida ya pili, bidii ndio inayomfanya mtu wa Mungu kumiliki, kutawala na kuongoza wengine. Bidii ndio inayomfanya mtu wa Mungu kumiliki, kutawala na kuongoza wengine. Mimi huwa sitamani sana watu wa Mungu tunatawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwa sitamani. Nilikuwa nasikiliza interview alikuwa anafanyiwa Simon Msuva jana juzi Jumatano kwenye Azam TV. Nikafurahi kwamba yule jamaa ni Mkristo. Nikafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nilifurahi? Niliamini kwamba kumbe kuna uwezekano watu wa Mungu wakashika nyadhifa mbalimbali. Watu wa Mungu sio kuongozwa ongozwa. Mimi nilikuwa nanumiza nikiwa shuleni kwamba why niongozwe na mtu ambaye hajampenda Yesu. Nilikuwa naumia sana. Nikajifunza watumishi wa Mungu tu na bidii kwenye kila kitu. Usikubali kuongozwa na watu ambao hawamjui Mungu. Usikubali kutawaliwa na watu ambao hawamjui Mungu. This time tuna struggle kwa sababu ya rais wetu na okay, nisiseme sana lakini president aliyepita Magufuli alikuwa na kitu cha Mungu ndani yake. Wakati nchi ipo kwenye hali ngumu, anasema jamani tuombe. Jamani, let us pray. 3 days tufunge, si ndio? Lakini nowadays hatusikii tena hizo. Hatusikii tena hizo. Why? Tutafute Mungu atusimamie. Kwa watu wenye bidii wakisimama kwenye position mbalimbali wataongoza na Mungu, watafanya kazi na Mungu. Kwa hiyo jifunze kukuwa mtu mwenye bidii ili uje uongoze watu wengine siku moja. Usitamani kuongozwa kila siku. Mithali 12:24 anasema hivi, mkono mwenye bidii utatawala. Ili utawale lazima uwe na bidii kwenye maisha yako. Ili uongoze uwe na bidii kwenye maisha yako. Bali mvivu atalipishwa kodi. Unapokuwa mvivu utateswa kila siku. Wewe mwangalie mtu mvivu maisha yake yalivyo. Usiwe mvivu, piga kazi. Mithali 22:29, Mithali 22:29 nasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya wasio na cheo. Ukiwa na bidii one day utasimama mbele ya president utaongea. Bwana Yesu asifiwe. Huwa unajisikiaje Masanja anapoongea na viongozi wakubwa? Masanja ni kama sisi tu, ni kijana, lakini jamaa ana bidii ya maisha. Ameshasimama na watu wenye vyeo vikubwa kwenye maisha yake. Utashindwa kwenda kwenye ofisi yoyote kwa sababu huna bidii ya maisha yako. Utaogopa kwenda kwa basa wa chuo kwa sababu unamuogopa, huna bidii yoyote na uonekana. Utamwogopa hadi mkuu wako wa chuo kwa sababu hujulikani, huna chochote. Kuwa mwenye bidii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye bidii ni wajasiri kama simba, hawaogopi. Wanaweza kwenda mahali popote na hakuna cha kuwatisha. Kwa hiyo ukiwa na bidii kwenye maisha yako, utasimama mbele ya wafalme na mbele ya wenye vyeo. Utakaa high table siku moja ukiwa na bidii. Lakini kama huna bidii, usahau kukaa high table. Yale maji, zile soda, vyupa vizuri high table, hutavimiliki hata siku moja. Huna bidii kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawaendagi bahati mbaya wale. One day uitwe atakuwa mgeni rasmi, hata mgeni rasmi akuzugia. Hata rafiki yako akwambie, hata ndugu akwambie nenda pale kaniwakilishe, ingawa wapatikane. Kama huna bidii hautapata hata hizo opportunity. Lakini una bidii zitatokea nyingi. Haleluya. Jambo la tatu, Bidii ndio inayomfanikisha mtu kwenye maisha yake. If you want to success, kuwa mtu mwenye bidii. Mithali 21:5. Mithali 21:5 anasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Utakuwa mhitaji kama huna bidii, lakini ukiwa mwenye bidii utafanikishwa. Mithali 12:27 anasema mtu mvivu apiki mawendo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Mwenye bidii. Sasa hivi hata wanawake kumpata mwanaume anahitaji mwenye hela, si ndio wadada? Si ndio? Boys to struggle, tupambane. Tupambane, utaachwa kila siku sababu no man in your pocket. Pambana. Hautapata kitu kizuri kwenye maisha yako kama una bidii. Sio dhambi kupambana, niwaambia sio ujinga. Ni kufanya kitu cha thamani kwenye maisha yako. Fanya kwa bidii ili ufanikiwe. Jambo la nne namalizia hapo, tutamshukuru Mungu. Bidii huchipusha vitu. Bidii huchipusha vitu, huchipusha vitu, uwezo, akili na uelewa ambao sio wa kawaida. Bidii itakufanya uende extra mile. Bidii huchipusha vitu, huchipusha uwezo, huchipusha akili, huchipusha na uelewa usio wa kawaida. Kuna vitu kwenye maisha yako haviji kutokea kama huna bidii. Kuna vitu kwenye maisha yako forget, haviji kutokea hata siku moja kama sio mtu mwenye bidii. Most of discoverers walifanya vitu, walikaa chini kwa muda mrefu sana. Kuna watu walikuwa wanafanya vitu mpaka wanasahau kula, wanasahau sijui kama ni kweli mpaka majina yao, sijui ni Isaac Newton na sijui sahau jina lake. Kwa nini? Alikuwa na bidii kiasi kwamba ana struggle kama nivumbue kitu fulani. Ana bidii katika anachokifanya ili utokeze vitu kwenye maisha yako, ili tupate new knowledge, new skills to you, lazima uwekeze kwenye bidii. Hatapata vitu vipi hata siku moja, yani utakuwa ni mtu wa kawaida sana. Yani amekuja huyo naye tumemzoea. Mshasikia maneno hayo, tumeshakuzoea, huna chochote, huna lolote. Why? Huna bidii. Fanya kwa bidii uzalishe vitu ambavyo wengine hawana. Fanya kwa bidii uzalishe maarifa ambayo dunia haina. Itashangaa, wow, imetokea wapi? Kwa sababu na mtu alistruggle, alikaa chini akatumia uwezo wake, akazalisha vitu ambavyo dunia hii haina. Kuna watu ambao wanajivunia leo, ukizungumzia diplomasia ya Barack Obama, diplomasia ya Kikwete za tofauti. Leo historia zao zimeandikwa kina Nyerere kwa sababu walifanya vitu kwa bidii kwenye maisha yao. Waliwekeza kwenye vitu fulani, wanaweza kuproduce kitu ukasema wow, imetokea wapi kitu kama hii? Unaweza kumuona mtu mwenzako wa kawaida sana, lakini akiamua kufanya investment kwenye mambo yake utamshangaa siku moja. Ni wa kawaida sana. There are people tunawafahamu, they are normal person, they are friends, lakini vitu wanavyovitoa unamshangaa, wow, hivi kimetoka wapi kitu kama hichi? Wamefanya investment, wamewekeza kwenye maarifa, wamewekeza kwenye kufahamu vitu, wanaenda chimbo, wanajichimbia mpaka kinatokeza kitu fulani. Kwa bidii huwa wanazalisha vitu ambavyo watu wengine hawana kabisa. Nimeshuhudia kuna watu nawafahamu ni wadogo mno, yani hata figa zao unasema mbona kawaida. Lionel Messi ni mdogo sana katika figa, si ndio? Jamani, napenda football, sasa wewe natoa mifano ya mpira sana. Sinishangae. Lionel Messi ni mdogo sana katika figa yake, si ndio? Lakini angalia uwezo wake kwenye field. Amezalisha vitu, ukimkuta anaingia mapema sana kwenye mazoezi. Nimetoa mfano wa Mbwana, sijatoa mfano wa Mbwana Samatta, lakini ukifuatilia alikuwa anaenda kwenye mazoezi mapema kabla ya wenzake. Anafanya mazoezi mapema kabla ya wenzake. Na mfahamu Ronaldo anafanya mazoezi mapema kabla ya wenzake. Ukija kwenye uwanja unaona vitu anavyofanya. Kwa ili utoe vitu vya ziada na wengine, tofauti na wengine, lazima uwe mwenye bidii. Kuwa mtu mwenye bidii. Tuko hapa kina dada, you can discover a lot of things in your mind. Ila havitatokea kama huna bidii. Lazima ukae chini, ukuta mwenzako anauza vinguo. Hajaanza anza tu kuuza vinguo, anauliza niuze nguo gani? Nifanye kitu gani this time? Vitatokeza vitu vikubwa sana kwenye maisha yetu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini hapa kuna vitu vikubwa Mungu ameweka ndani yetu. Ila hivyo vitu vikubwa alivyoweka ndani yetu havitatokea kama hatujavitafuta. Havitatokea kama hatujavifanya vitokee. Everything ili kitokee lazima ukifanye kitokee. Hakuwezi kutokea kama hujakifanya kitokee. Fanya kwa bidii ili vitu vikubwa vitokee kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana ningetoa mifano. Yakobo 5:17. Nitasema hilo andiko la mwisho. Yakobo 5:17. Biblia inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. 3 years and a half. Binadamu kama sisi, lakini alifanya investment. We have preachers here. Tuna wahubiri hapa. Tuna watu ambao wanaweza kumotivate watu wengine. Si tuko hapa.
Kuna watu wanaweza kutoa speech watu wakafurahi kwa maisha yao. Tunatamani kuwa kama kina Shigongo, tamani kuwa kama wasemaji wakubwa sana duniani, lakini hatuwezi kuwa kama wao kama hajafanya investment. Unaowasikia wote duniani waliwekeza. Unaweza kuwa kama mhubiri fulani ambaye akisema touch everything happen, vitu vinatokea vya ajabu sana, watu wanafunguliwa. Hatuwezi kufika kwa wao kama hatuna bidii kwa Mungu. Hatuwezi kufika kama wao. Utapiga injili kavu, no one anaokoka, no one anafunguliwa, kwa sababu huna bidii kwa Mungu. Ila ukiwa mtu mwenye bidii, kuna vitu vya tofauti vitatokea kwenye maisha yako. Utaona unasimama kwenye madhabahu, watu pepo zinaanguka zenye wai, una bidii, umewekeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Charles King, mwinjilisti wa zamani sana, anaitwa Charles King. Huyu jamaa alikuwa akipanda kwenye madhabahu, watu wanafunguliwa sana, vipofu wanaona, wenye mikono mifupi inaongezeka urefu, watu ambao walikuwa wanabadilisha watu ngozi. Huyu Charles King akija kwa jamaa mmoja anaitwa Dan. Huyu jamaa alikuwa ni prayer warrior wake, anakaa chimbo. Charles King before hajasimama kwenye madhabahu, kuna mtu anapiga 2 weeks, anatangulia eneo la jukwaa, eneo la mkutano, anafanya maombi ya nguvu, maombi ya nguvu. Charles King akisimama, vitu vinatokea. Kwa nini vinatokea? Kuna mtu nyuma anafanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa bidii ili vitu vikubwa vitokeze kwako. Toka kwenye kuwa mtu wa kawaida, fika kwenye kuwa mtu wa thamani. Watu wakuone kwamba oh, tumemiss somebody. Tusikumiss kwa sababu unapiga story. Tukumiss kwa sababu una vitu ndani yako. You have things in your mind. Bwana Yesu asifiwe. Tukumiss kwa sababu tumemiss somebody. Why? Ana vitu treasures kwenye maisha yake. Ana vitu vya siri. Biblia inasema hivi katika Isaya 45, anasema, anaongea na Koreshi nabii kwamba nitafunua siri zilizopo gizani, zilizofichwa, ili zitokeze. Mungu mwenye bidii sana kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumesema kimoja, tumetaja vingapi? Vinne, kwa vingine havijatajwa. Ni neema ya Mungu tulipofika leo. Naomba tusimame. Naweza nikawa nimekula muda wa viongozi, msamehe. Naomba kila mmoja amshukuru Mungu kwa dakika chache tu. Mwambie Mungu asante. Hatuomba sana kwa sababu hatuna muda, ila tupate nafasi wakati mwingine tutaomba zaidi. Tutapata muda kuomba. Vitu viko vingi sana kiasi kwamba muda wetu hautoshi. Mshukuru Mungu hapo ulipo. Bwana Yesu, asante kwa neema yako uliyotupa leo. Tumekusanyika hapa, tumejifunza kuwa watu wenye bidii. Tunaamini kwamba neno lako ni amina na kweli, na huwa unalituma neno ili litimize mapenzi yako. Bwana Yesu, asante kwa kila mmoja mmoja aliyesikia habari hizi siku ya leo. Mungu atende mambo makubwa kwenye maisha yake. Ninaamini kwamba bidii itazaliwa ndani yake. Hatofanya tena vitu kwa ulegevu. Hatasubiri aambiwe afanye. Atafanya kwa sababu kiko ndani yake. Wape neema watumishi wako, wape neema vijana wako, wape neema kina mama na kina baba kufanya mambo yote kwa bidii, ili kanisa lako tuwe imara. Yesu, tusaidie kutenda kwa bidii. Wana praise, wape neema ya kupraise kwa bidii ili wafike mbali siku moja. Wahubiri wape neema ya kukaa miguuni mwako, magotini mwako, ili siku moja Yesu wafike mbali pale wanapohubiri watu wengine, wafike ule utimilifu wa kimo chako Kristo. Wape neema wale motivational speakers ya kufikia maono yao katika maisha yao. Wape bidii ya kujifunza, wape bidii katika mambo yote. Ondoa uvivu kwenye maisha yetu Yesu. Tuondoe uzito wa kila namna wa kutenda mambo. Tunaomba neema yako Jehova ijae ndani yetu, iongezeke ndani yetu, ifurike ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo unaiachilia ndani yetu Bwana. Maneno yako haya yazidi kukaa na kutukumbusha siku zote kwa ajili ya utukufu wako na kwa jina lako Yesu aliye hai. Asante Mungu mwema, pokea sifa na heshima Bwana Yesu Kristo uliye hai. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Mungu akubariki sana sana, barikiwe sana. Karibu kiongozi.